Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa fursa nami kuchangia ripoti hizi tatu kutoka kwenye kamati ya PIC, PAC na LAC. Kwanza kabisa niseme naunga hoja na mapendekezo na maazimio yote ya kamati hizi tatu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wote tunatambua kuanzia jana wabunge tumepata hasira sana kwa madudu ambayo yametokea kwenye hizi ripoti. Niseme tu kwa mfano kwenye kamati yangu ya PIC, hichi tulichokileta hapa ni asilimia chache sana. Mathalan katika ukaguzi wa CAG kwenye serikali kuu tumeweza kupitia mafungu 18 tu ambayo ni asilimia 5 tu ya mafungu 339 yaliyoletwa. Sasa mnaweza mkaimagine hii ni asilimia 5 tu ina haya madudu. Zile tungepitia ripoti yote ya CAG. Ukija kwenye mashirika ya umma na taasisi tumepitia 39 tu out of 203, takriban ni asilimia 19 tu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, na CAG mwenyewe anafanya sampling kama tulivyoeleza hapa. Na kamati ya LAC pia anasema ni only 40% pamoja kwamba kwa anatoka midnight. Sasa mnaweza mkaona ni kwa kiasi gani kuna ubadilifu mkubwa sana wa fedha za Watanzania maskini ambazo zinakuwa zikifanyika kwa kujirudia rudia. Tunakaa bunge hapa tunasema, lakini utekelezaji wa action ambao unachukua ni mdogo sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mathalan kwenye ripoti yetu ya PIC tumepitia taasisi 5 tu ambazo zimeainishwa hapo na zikaonyesha dosari ambazo zimejitokeza kwenye kukusanya mapato na kupelekea hasara kwa serikali takriban trilioni 1 na bilioni 9. Mashirika matano tu, TRA, TBA, Tume ya Madini, TAWA na Tan Oil, trilioni 1 na bilioni 9 milioni 620. Hizi fedha leo tungeziwekeza za kujenga ukumbi wa kimkutano wa kimataifa, tungekuwa tunakuza utalii wa kimkutano. Na leo ninavyoongea spika wetu ni rais wa IPU, tungeweza kuleta hata mikutano ya IPU hapa, lakini sasa hivi we cannot do that kwa sababu hatuwezi kuaccommodate mkutano mkubwa kama ule. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi fedha pia tungesema tuziwekeze kwenye michezo na kukuza utalii wa kimichezo, tungejenga hata arena 5 kama zile za pale Rwanda, ile BK Arena ya Rwanda, ambayo ingekuza uchumi, ingekuza utalii wa kimichezo na vipaji vya Tanzania. Lakini leo uzembe tunatokea, zinapita tu. Tunaongea hapa inaenda, tunakuja tena ripoti nyingine mwakani tutaongea the same. Tunatakiwa wabunge to take action. Serikali wajibishe watendaji wote wanaofanya ubadilifu huu, kwa sababu tumesema hapa sana. Ni kweli mama anaanza kutafuta fedha, lakini Watanzania pia ni maskini, wanalipa kodi ili zifanye maendeleo. Leo unakuta Mtanzania kule kijijini anakamatiwa kuku kuchangia kujenga darasa au dispensary. Yetu tunapoteza trillion of money kwa uzembe. Hii haikubaliki Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye taasisi hizo tano nimezungumzia TAWA. Masa ni uzembe mdogo tu. TAWA waliendesha mnada kwa njia ya kielektroniki kuuza hivi vitalu vya uwindaji wa kitalii. Kuna kampuni inaitwa MS Game Hunters Limited ikachukua vitalu 7 and then ikadefault kulipa, yani makusudi tu akasema hawezi kulipa dola 500,999, takriban bilioni 1 na milioni 570 na kitu. And then hao wamekuja kwenye kamati tunawauliza kwa nini imepita mwaka wote hii hadi imekuja hoja ya kiukaguzi. Simple, wanasema tulikuwa tuna legal stand ya kuchukua against huyu mtu aliyo default. Tuna watendaji serikalini, tuna wanasheria serikalini, and then tuambia hey, thereafter. Na huu sio mnada wa kwanza kufanyika kwa njia ya electronic, mnada wa 5. They have been doing this mara nyingi. Huu ni mnada wa 5, yani wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa 5 ndio ikatokea defaulter mmoja. Wanakuja wanasema kwamba no, ilikuwa haijawahi kutokea, kwa tujaweka hizi legal stand, sasa hivi ndio tunajikusanya kusanya, tunatengeneza vikanuni, tushirikiane na Wizara ya Fedha. We are not serious. Kama nchi we are not serious kabisa. Serikali, we are not serious. I can say that. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumezungumzia hapa kuhusu riba. Kwenye kamati ya PIC tumeindicate riba mbili tu. Riba ile ya TANESCO na Pan Africa bilioni 113.8. Kuna riba ya TANROADS bilioni 36.8. Ukijumlisha ni bilioni 150.6. Hizi pia ni hela nyingi sana. Ukisema ukajenge madarasa, ukisema ukajenge vituo vya afya, ukawasaidia mama wajawazito wanaofariki na wazee kutafuta huduma ya afya, kutembea muda mrefu. Fedha nyingi zinapotea kwa uzembe. Pan Africa wameingia mkataba na TANESCO na mnaandika hii mikataba na wanasheria wenu. Kwa nini mnaingia mikataba ambayo mnajua mtaweza kuikizi? Na kwamba wakitoa ankara, amesema mbunge wa Kinondoni hapa, ankara zaidi ya 115, kwamba the moment wanatoa ankara Ukifanya ucheleweshaji unatozwa 9.1%. Sasa hizi riba zimejaa mpaka bilioni 113. Yaani malipo ni bilioni 246. Bilioni 132 ndio cost halisia. Out of which bilioni 113 ni kwamba ni riba. So hata at a time unaweza ukajiuliza au ni chaka la mtu. Alafu nawauliza nasema hatuna bodi, nasema hatuna majibu kwa sababu tuko kwenye majadiliano. Majadiliano gani? Mmeingia mkataba lazima mlipe riba. Mheshimiwa Mwenyekiti, TANESCO inauza umeme tena kwa bei ghali zaidi. Kama una receive gas, unatengeneza upate umeme, unapokuwa unapata hiyo revenue kwa nusu ujipange kulipa hizi ili kuavoid hiyo riba. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuikatae haya. Lazima tuyakatae haya kwa sauti kubwa sana. The same applied kwenye TANROADS umeelezea hapa. Lazima tuangalie kwamba mikataba tunayoingia tuna avoid kupata hizi riba. Alafu zinakuwa ni za mabilioni. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mwisho naona kengele imegonga, ni vishikwambi. Nayo hii ni hoja ambayo ukikaa hata nashindwa kuielewa. Vishikwambi 300,000 ambavyo vilikuwa procured kwa ajili ya sensa ambayo ilifanyika hapa kwetu Tanzania, vina mapungufu mengi sana ya mfumo mzima wa ununuzi. Kwanza wakifanya kwa hoja kwa manunuzi ya dharura. Hivi kweli sensa Tanzania tunajua ni kila baada ya miaka 10. Leo unakuja kabisa bila aibu unasema eti tulifanya kwa manunuzi ya dharura. Manunuzi ya dharura. And then yetu wakafanya kwa kuzigawa kwa lot 6. Kwa maana vishikwambi viweze kupelekwa 50,000, 50, 50,000, 50,000. Wakati wangefanya bulk ya pamoja ingeweza kuwa na cost ambayo ni ndogo. Hawakuishia hapo, kama jana walikuwa wanaongea wenzetu hapa. Wanatoa mikataba bila performance security. Bila performance security. Hii kitu imekuwa ni ugonjwa sugu sana kwenye serikali, sijui wana shida gani. Mfano kuna mzabuni mmoja ana jina la Kichina, si nitaweza kumtamka huyu. Sijui Zenchi Technology whatever. Alipewa na akaambiwa adeliver ndani ya 40 days, lakini akawa amechelewa kuleta hivyo vishikwambi 150,000. Akashindwa hata kukatwa hiyo liquidated damage. Kwa nini? Hawana maelezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima sasa tukae tukatae kama wabunge. Ikitokea hizo hoja tumezianisha zote na maazimio yamepita, ikija mwakani hawajafanya lolote, lazima wawajibike. Lazima wawajibike kwa sababu Watanzania maskini wametuleta hapa bungeni kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi yetu zinatumika vilivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mwisho ni kuomba kama kuna uwezekano tubadilishe hii sheria, Mheshimiwa Mwenyekiti. Walau CAG akishakuwa ametable ripoti yake, walau tuwape tu mwezi mmoja wajitafute kuanzia April au Mei tuanze kupitia hii ripoti ili tuweze kuitendea haki, tuende kwa ufanisi zaidi, na tukija kusema hapa tu tumepita kwa kina zaidi kuliko sasa hivi tunavyofanya kwa piecemeal. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Esther Matiko kwa mchango wako.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.